Bravo. Unaenda unajichorachora matatu na unachukua cheni ya kufunga umbwa unaweka kwa shingo yako. Sasa unaona wewe umejaza, alafu unabeba kajimi kidogo kidogo yani unajaribu mbio na mtu ambaye ameenda training for 6 good months. Ne? Kenya Army, Kenya Inspector Charles. Huh? Mtu ambaye amekula training, mtu ambaye amekula mbio. Mtu ambaye anapigana masababu ati unakimbiza. Umeona nuru gizani. Eh? Umeona nuru gizani ndugu yangu, eh? Acha hii, acha na hizi vita bwana. Hii hautaweza. Manake ni mimi naona kama umebaki tu na huyo makastano yako. Sana pia ulisafu charaza ngumi. Sasa mimi naona tu umebaki na nini? Manake hao waganga pia ni warevu sana. Usione wajui kitu wanafanya. Hao waganga wamejua wale wanadili nayo ni wale wa nguvu yao ziko juu. Sasa hii mnataka Fred tena kwa mwendo wazimu. Utameza ndugu? Hii hautaweza. Sasa wewe rudi kwa Mungu ndugu yangu. Rudi kwa Mungu. I'm ready to forgive you. I'm ready to forgive you. Just go back. Enda uombewe, wewe ukuwe mtu mzuri. Ukikuwa mtu mzuri, acha hizi vyara, unaweza kupenda vitu za rahisi rahisi bwana. Wewe enda ufanye kazi, enda ulime, enda ufanye kazi ambayo itakupea pesa. Ama enda ufungue channel yako. Sasa kuwatch. Hata hizo video ungefungua channel yako, ungekuwa channel yako instead of selling to Dave. Sisi tungewatch hizo vitu. Sikudanganyi na tuke kusubscribe sana. Lakini hii kukimbizana na watu kusumbua Senior Dave, achana nayo, hautaweza. Hii you are not going to manage it. Kwa sababu gani? Hawa waganga wanakudanganya. Kama mimi, unajua, let me tell you my good friend, kitu ambayo naona itafanyika hapa ni kitu kimoja tu. Kitu ambayo itafanyika hapa ni hivi. Now let me tell you. This is what will happen. Si umeitishwa 600,000. Now let me tell you. Do you know who saved Champe? Who saved Charles? Ni Champe. Champe akili yao na huyu mzee. Hao ndio wamesave Charles. They saved Charles. Kwa sababu gani? Champe ametoka tu, ameanza kuongea tu hivi. Charles akili yake ikaruka, akachukua kitu akakurusia pap na mbio cha kama unataka kujua hao jamaa hao wa Champe na huyo jamaa na huyo mzee amekuchezea. Si walimleta? Je, kama walimleta, mbona hawakumfunga hapa asitoroke? Eh, si walimleta? Mbona hawakumfunga hapo na dawa hizo dawa zao asitoroke? Nyinyi we unajifanya unasaidiwa. Hakuna kitu wewe usaidiwi. We unakulwa. Na nataka ukulwe. Alikulwa, alikulwa, usawahi kulwa bila kutolewa, suruali haitolewi na suruali unasongezwa tu kidogo na unakulwa. Unakulwa. Utakulwa. Hey, bravo. Na mimi hiyo ndio furaha yangu kama unakulwa hivyo. Nataka sana nataka kuwe hivi. Utoe pesa 500K, 500, 600K. Ukishatoa hii pesa na ukishatoa hii pesa ufanye hivi. Unafanya hivi, ukishatoa hii pesa nikwambie baba. Ukishatoa hii pesa na wanaleta Charles tena. Wakishaleta Charles unamuona tu dakika kidogo. Si bora wewe umemuona. Umeona tu kidogo nde. Kama unaongea hivi, unaongea hivi, unaweka kichwa yako. Dakika kidogo. Bio. Ukiangalia hivi Charles hayuko. 600K imeenda. Nataka vita itoke kati wewe na hao mababu zako. That's what I need. Hakuna kitu kubwa nataka mimi. Nataka tu vita itoke kati wewe na Mavingumu na huyo Abdalla. Vita ikishatoka kati yenu, sasa nitafurahia. Hapo nikishafurahia, najua sasa you'll get punishment, hard punishment. Na utakuja kulia, utakuja kwa Senior Dave kumwomba msamaha. Na bado tutakuamini, lakini najua msamaha lazima ukuje uombe. Na we are not going to trust you anymore. Hey, kwani kuna homa? Na let me tell you ndugu yangu. Let me tell you.
Vita kitoka kati wewe na hao waganga, utarogwa. Ukisharogwa utanyang'anywa nguvu yote, utabaki na mkono tupu. Hapo ndio itakuwa sasa tumewin. Na we are going to win soon as possible. Believe me, we must win this game. Otherwise, my good fans, Champe, thank you for saving Charles. Na wacha kuje tena, mkule tena, akishaenda tena mtise 1M. Nataka nihakikishe hiyo 1M yake, 2M yake na anaombaomba kwa Charles iishe. Nataka aishiwe kabisa, aishiwe, na mwishowe will win this race. Tupatane kwa video ingine. Yes.